La eneo hilo.
Naam, basi mpenzi mtazamaji, karibu kwa taarifa tulizokuandalia, na tukianzia na taarifa ambayo imekuwa ikigonga vichwa vya habari kutoka hapo jana hadi hivi leo kuhusiana na mwili wa afisa wa polisi aliyekuwa akilinda ofisi ya naibu wa rais William Ruto, ni kwamba wanahabari wetu wa Nakuru walifululiza hadi nyumbani kwake marehemu afisa Kipyegon Kenei aliyepatikana amefariki jana nyumbani kwake katika mtaa wa Imara Daima hapa Nairobi. Hebu tuwasikilize kilichoendelea.
Kwa majina naitwa Emmanuel Kenei. Mimi ndio ndugu yake mkubwa, na tulipata hii habari jana kuhusu kifo chake around saa 1 tukiwa na babangu hapa mzee Chesang. Kutoka vyombo vya habari tulikuwa tunasikia naye mzee BBC hapa tukikunywa maziwa. Cha kushangaza kabisa, tulisikia tu tanzia tunatangaza kifo cha Sergeant Kipyegon Kenei ambaye alikuwa anafanya kazi katika ofisi ya naibu wa rais. Tukashtuka sana, nini ilifanyika na yeye mtu? Jumaa wiki iliyopita alikuja akamtoa mtoto wake shuleni Baringo High akamleta nyumbani kwa likizo ya half term, na baadaye akapeleka mtoto wake mchanga ambaye ni wiki moja, akaenda akachanjwa, akapata chanjo, alafu akamrudisha na baadaye akaru. Tukaongea naye, ilikuwa wakati wa ilikuwa ya Jumanne wiki hii tuliongea naye mambo kidogo na kuonyesha dalili yote ya kuwa na mafadhaiko ya maisha. Sasa ilipotushangaza ati tunasikia kifo chake ni kama alijipiga risasi, ambayo sisi kama familia kwa ukweli hatujaridhika nayo. Juu huyu ndugu yetu tulikuwa tunampenda sana na hakutuambia chochote kama kulikuwa na shida. Na tunaomba kabisa serikali na idara ya uchunguzi ifanye jitihada kutueleza ukweli. Kama ni mkono ya mtu, naye Mungu aliye juu hatuwezi lia bure kwa ndugu yetu. Ndio.
Tueleze kuhusiana na harusi ambayo tunaambiwa alikuwa anapanga ya mwezi wa 8.
Hey. Juzi tu alikuwa amepata mchumba, sio alikuwa amekaa naye, lakini ndio tunasema alipata mtoto. Bibi yake alijifungua wiki moja iliyopita. So tulikuwa tunapanga mikakati ya kwenda, tulikuwa tumeenda kuambiana tuko na huyu mtoto wa wenyewe kama wazazi, tukaenda hapa chini kwa mzee fulani anaitwa mzee Chepsoi. Sasa tulikuwa tunapanga mikakati ya kwenda sasa engagement yenyewe mwezi wa 8. Na matayarisho yote yalikuwa tumeyapanga. Lakini ya Mungu ni mengi, tutasema nini?
Tueleze ndugu yako alikuwa mtu wa aina gani?
Alikuwa mtu wa kipekee. Kama ndugu yake mkubwa tulikuwa naye na uhusiano wa karibu sana. Alikuwa mtu wa kipekee, mtu mchangamfu, mtu mwenye mawaidha. Nitasema nini kuliko hapo?
Ombi lenu kama familia kwa serikali?
Uchunguzi na tupate haki. Kama ni mkono ya mtu, juu mimi sitaki kusema, lakini mimi naona kuna kitu fiche ndani yake. Ndio hiyo.
Niruhusu niweze kuzungumza na baba yake ambaye ni mzee Chesang. Pole sana kwa yaliyowafika. Labda utueleze ulisikiaje habari hii?
Tulisikia kwa huzuni sana kwa sababu ilitokea kwa radio tu bila sisi kujulisha sisi, na ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi kwa serikali. Kwa hivyo tulishangaa ni nini inafanyika. Ndio.
Ombi lenu kwa serikali ni lipi?
Ombi letu ni wafanye uchunguzi vizuri, wasilalie masikio kwa hiyo, kwa sababu ni leo Ya mwingine, kesho ni ya mwingine. Kwa hivyo lazima wafanye uchunguzi ya kutosha.
Na mtazamaji, bila shaka hapo ni familia mwenda zake wakizungumza kuhusiana na kifo cha mwanawe. Lakini ni taarifa ambayo imeibua hisia mitandaoni, wengi wakijiuliza maswali. Je, mwenda zake alijiua ama aliuliwa? Ikumbuke kwamba afisa huyo alitarajiwa kurekodi taarifa yake katika makao makuu ya DCI kuhusiana na sakata ya ununuzi wa vifaa vya kijeshi vya thamani ya shilingi bilioni 39, kesi ambayo inamkabili aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa. Lakini kwa hayo yote, mwanahabari wetu Wala amekuwa akifuatilia taarifa hii tangia jana na hivi sasa tunaungana naye katika upande wetu wa pili wa studio za KTN News. Wala, hebu tuarifu kufikia sasa ni yapi ambayo labda unayo ya kutujuza?
Frida, jinsi tu umeeleza ni kwamba makachero kutoka kitengo cha upelelezi wa jinai wamekuwa katika makao ya afisa ule wa polisi ambaye aliripotiwa kwamba hapo jana mwili wake ulikuwa umepatikana katika chumba chake ule mtaa wa Imara Daima na ulikuwa na majeraha ya risasi. Taarifa zilielezea kwamba afisa wa polisi alihitajika kuandikisha taarifa yake kwa makachero pale katika idara ya upelelezi wa jinai, kuandikisha tu taarifa akieleza ni kipi alichojua kufuatia hii kandarasi gushi ambayo imeripotiwa hasa pakubwa kwamba aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa alikuwa na njama ya kuilaghai kampuni fulani kiasi cha shilingi takriban milioni 39, akidai kwamba angeisaidia kampuni hiyo kufanikisha tu kandarasi fulani katika idara ya jeshi la Kenya. Echesa na wenzake watatu walitiwa mbaroni wakafikishwa mahakamani na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1 pesa taslim. Kisha baadaye makachero kutoka DCI wakafika pale katika afisi ya naibu wa rais kufanya pekua pekua zao, wakijaribu tu kuchunguza zile picha za CCTV katika afisi zile ili kuweza kubaini haswa iwapo njama hii ya ulaghai ulipangwa katika afisi ya naibu rais. Je, ni nani alihusika na huenda walihusika vipi? Katika tu ule mchakato mzima tuliambiwa kwamba maafisa wa sita kutoka katika ile afisi ya naibu wa rais walihitajika kuandikisha taarifa yako polisi, akiwemo wasaidizi wawili katika afisi ile. Siku ya Jumatatu baada ya makachero kufanya ile pekua pekua yao, siku ya Jumanne maafisa wa polisi wakahitajika kufika katika idara ya upelelezi wa jinai kuandikisha taarifa yao. Ripoti kutoka kule zaeleza kwamba maafisa wengine watano walifika, lakini afisa huyu ambaye mwili wake ulipatikana alikosa kufika, na pindi alipopigiwa simu kujaribu tu kuelewa haswa ni kwa nini hajafika, akaeleza makachero kwamba alikuwa hajisikii vizuri. Siku moja tu baadaye mwili wake ukapatikana chumbani mwake akiwa amefariki na ukiwa na jeraha ya risasi. Sasa hivi tumetoka katika makao yake na makachero tu walikuwa wanajaribu kuendesha pekua pekua mle ndani ili kujaribu tu kubaini haswa ni nini kilitokea wakati wa kisa hiki. Tumeelezwa pia kulikuwa na mpango wa kufanyiwa mwili wa mwenda zake uchunguzi, lakini daktari ambaye anasimamia kitengo hicho akathibitisha kwamba alikuwa bado hajapokea taarifa rasmi kutoka kwa makachero. Vile vile familia mwenda zake ilikuwa bado haijajulishwa. Kwa hivyo sasa shughuli hiyo huenda itaendelea pale juma litakalofika. Pia bunduki ambayo ilipatikana katika chumba kile ambayo ilikuwa kwamba ilipatikana eneo la mkasa imechukuliwa na makachero ili kufanyiwa tu upelelezi zaidi ili kuweza kubaini haswa huenda kama ni ile bunduki ndio ilitumika ama kulikuwa na bunduki nyingine ambayo ilitumika, na huenda mtu fulani akachukua ile bunduki ambayo ilipatikana eneo la mkasa kuiweka tu pale ili kujaribu kupoteza makachero. Risasi ambayo ilikuwa ishatumika ilitolewa pale na pia inafanyia uchunguzi, ikiwemo risasi zingine 11 ambazo zilikuwa bado hazijatumika. Vile vile kulikuwa na kijibarua kutoka eneo la mkasa, kijibarua ambacho kilidai kwamba huenda mwenda zake alikuwa amejitia kitanzi au amejiua. Vile vile makachero wamechukua kile kijibarua na wanajaribu tu kufanya uchunguzi ili kubaini haswa huenda mwandiko ambao ulikuwa kwa kile kijikaratasi ni mwandiko wa mwenda zake au ni mwandiko ulioandikwa na mtu fulani. Makachero wakijaribu tu kubambanya kubaini huenda hasa kisa hiki kilikuwa ni afisa huyo alijipiga mwenyewe risasi au watu fulani walimuua kufuatia ile taarifa ambayo huenda alikuwa anajua mambo fulani kuhusu ulaghai ambao umeripotiwa pakubwa hasa wa kandarasi gushi kutoka kwa watu fulani wanaohusishwa na aliyekuwa waziri wa mchezo wa hapo awali Rashid Echesa. Vile vile pale mahakamani tumeelezwa kwamba wakurugenzi ambao walikuwa ni wakurugenzi wa kampuni fulani iliyodaiwa kwamba ilikuwa kampuni iliyotumika Kulipwa pesa cha shilingi milioni 11.5 ambazo Echesa alilipwa, walikuwa wamelipwa pesa hizo kupitia kampuni ile. Mkurugenzi mmoja wa kampuni ile amefikishwa pale mahakamani na anazidi kuzuiliwa tu katika rumande ya Industrial hapa jijini Nairobi, ambapo Jumatatu ataelewa iwapo ataachiliwa kwa dhamana au la. Kwa sasa hivi tu makachero wangali katika eneo hilo la mkasa kujaribu tu kufanya pekua pekua, wakijaribu tu kuweka vitu maalum pamoja ili kuweza kubaini haswa kisa hiki ni mauaji au afisa huyu alijua mwenyewe.
Naam, basi mpenzi mtazamaji, huyo ni mwanahabari wetu Franklin Wala ambaye amekuwa ange kabisa akifuatilia taarifa hiyo ya mwenda zake afisa huyu Kipyegon Kenei ambao mwili wake ulipatikana katika eneo la Imara Daima, majengo ya Villa Franca, mwili ambao ulikuwa unaonyesha kwamba ulikuwa na risasi. Ni mwili ambao uliweza kuuliwa kupitia risasi. Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji, kwa mengi zaidi tunakusihi ugande nasi katika runinga ya KTN News, nasi tutajaribu kila tuwezavyo ili tuweze kukagua ama kutegua kitendawili hiki cha mauaji hayo. Kwingineko ni kwamba Meja Peter Mugure ambaye ni mshtakiwa mkuu katika kesi ya mauaji ya Joyce Syombua, Shanice Maua na Prince Michael atasalia kizuizini. Hii ni baada ya Jaji Jairus Ngaah mahakama ya Nyeri kumnyima dhamana mapema hii leo. Kwenye uamuzi wake, Ngaah amesema ameridhishwa na hoja ya upande wa mashtaka kwamba huenda Mugure akahitilafiana na ushahidi endapo angeachiliwa. Mwanahabari Ibrahim Karanja na maelezo zaidi.
Naam, kulingana na kipengee cha 49(1) h cha katiba ya Kenya, kipengee kuhusiana na haki za watu waliofungwa. Kipengee hicho kinasema kwamba kila mmoja ana haki ya kuachiliwa kwa dhamana iwapo hakuna sababu za kutosha za kumnyima dhamana hiyo, na ndicho kipengee ambacho alitumia jaji wa mahakama ya Nyeri Jairus Ngaah pale ambapo alipomnyima dhamana Meja Peter Mwaura Mugure, mshukiwa mkuu katika mauaji ya watu watatu ambao ni Joyce Syombua na wanawe wawili Shanice Maua na Prince Michael, akisema kwamba amepewa sababu za kutosha za kumnyima dhamana na kusema kwamba huenda iwapo Meja Mugure ataachiliwa akahitalifiana na ushahidi ambao upande wa mashtaka unanuia kutumia katika kesi hiyo ambayo itaanza wakati wowote kuanzia sasa. Kumbuka kwamba kesi hiyo itakuwa ikitajwa tarehe 23 mwezi ujao kabla ya kuanza. Na ikumbuke kwamba upande wa mashtaka wakati ambapo wakisema kuhusu mambo ambao wanayo kuhusu kesi hii, walitaja kwamba wana mashahidi 26 ambao wapo tayari kuja kutoa ushahidi dhidi ya Meja Peter Mwaura Mugure, na pengine ndio sababu kuu ambayo Jaji Jairus Ngaah aliona si vyema kumwachilia Meja Mugure. Hebu tupate tu kauli hiyo ya jaji ambayo alisema hapo awali.
The state has demonstrated to my satisfaction that having made attempts to interfere with witnesses and obstruct the course of justice while in custody, the accused is bound to achieve much more in that direction if he was to be granted bail or released on bond. In short, considering the accused's conduct, I cannot think of any conditions that this honorable court can possibly mete out to limit or reduce the risk of the accused committing another offense, interfering with witnesses, or otherwise obstructing the course of justice if he is released on bond. The accused's untoward conduct would be sufficient by itself to deny him bail. However, it is worth noting that this conduct is not considered in isolation. It is only one among other factors to which reference has already been made. In the ultimate, the safer option is to detain the accused rather than set him at large pending his trial. If I may borrow the language of the Constitution, I am satisfied that the state has presented compelling reasons why the accused should not be released on bail or bond pending his trial. Bail or bond is therefore refused.
Naam, ni kauli hiyo ambayo Jairus Ngaah ambaye ni jaji wa mahakama hapa Nyeri alitoa alipokuwa akimnyima dhamana Meja Peter Mwaura Mugure. Lakini ikumbukwe kwamba katika kuomba wa Mugure aachiliwe na dhamana, wakili wake ambaye ni Njuguna Kimani alisema kwamba angetaka aachiliwe, manake ni jamaa ambaye ana familia, ana mke, ana watoto wawili na pia ana familia ambaye ni mamake na ama wazazi wake ambao wanamtegemea kwa kuwa yeye tu ndiye alikuwa ameweza kuajiriwa katika familia hiyo. Pia alisema kwamba ni jamaa Ambaye anatii sheria na huenda na hata akiachiliwa basi atazidi kufika mahakamani na kuweza kufuatilia kesi yake. Lakini hoja yake hii na jinsi alivyotetea upande wa kuweza kumtetea Meja Mugure haukuonekana sana kumshawishi Jaji Jairus Ngaah, na akaweza tu kuwapa upande wa mashtaka ukiongozwa na Peter Mailanyi ile kwa kimombo wanasema benefits of doubt, na kukubali uzito ambao wao walikuwa nao. Kumbuka kwamba Meja Mugure alikamatwa mwaka uliopita tarehe 15 mwezi Novemba baada ya mauaji ya watatu hao, mauaji ambayo yanakisiwa kwamba huenda yalifanyika tarehe 26 mwezi Oktoba mwaka 2019 katika kambi ya wanajeshi wanahewa pale mjini Nanyuki, kwa kimombo Laikipia Air Base. Na alipokamatwa tarehe 15, baadaye siku moja tarehe 16 mwezi Novemba miili ya watatu hawa ikapatikana, miili ya Joyce Syombua na wanawe wawili. Na tarehe hiyo hiyo 16 akakamatwa mshukiwa wa pili Collins Pamba ambaye anazuiliwa katika gereza la Kerugoya pia akiendelea na mashtaka ya mauaji ya watu watatu pia ambaye yamewekwa dhidi yake. Collins Pamba pia akapiga ripoti kwamba tarehe 6 mwezi Januari dadake Meja Peter Mwaura Mugure alimtembelea katika gereza la Kerugoya na kumuomba tu kuweza kukana ama ile taarifa ambayo alikuwa ameandikisha na polisi, taarifa ambayo ilionekana kumlimbikizia kidole cha lawama Meja Peter Mwaura Mugure, taarifa ambayo Pamba alielezea hatua kwa hatua jinsi yeye alivyohusika katika kesi hii yote, jinsi yeye alivyohusika katika mauaji ama katika kuhamisha miili ya watatu hawa na kwenda kuzika katika kaburi eneo la Thingithu. Kwa hiyo pindi tu kesi hii itakapokuwa ikirejea mbele ya Jaji Jairus Ngaah hiyo mwezi ujao tarehe 23, tutakuwa tukifuatilia mtazamaji, tukujuze basi hatma ya kesi yenyewe itakuwa vipi pindi mashahidi watakapofika mbele ya jaji pia kutoa ama kusema mambo ambayo wanajua kuhusiana na kesi hii. Tutakuwa tukifuatilia na tutakuwa ukiyapata kupitia KTN News. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunazidi kulipa kipaumbele hapa katika KTN News na kuzidi kuliangazia, na tutahakikisha kwamba unapata kwa manufaa yako mwenyewe, unapata kujua jinsi ambavyo kesi hii itakavyoenda, mashahidi wote 26 watakavyosema mbele ya jaji na hatimaye uamuzi ambao mahakama utatoa.
Naam, shukran mwanahabari Ibrahim Karanja kwa taarifa hiyo kuntu. Kwingineko, watu wanne wa boma moja walivamiwa na kukatakatwa na watu wasiojulikana katika eneo la Lugaga, kaunti ya Vihiga. Wanne hao walivamiwa usiku wa manane, siku chache tu baada ya mke na mume pia kuvamiwa na kuuawa katika eneo hilo. Kisa hiki kimetokea siku chache baada ya waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i kuzuru eneo hilo mwanzoni mwa mwezi huu.
Nikadhania huyu anakuanga daktari, nikadhania ni saa zingine ni wanakuja kumchukua aende kutreat pahali ng'ombe. Ikaonekana kumbe la, nikasikia wanagonga wanagonga, wengine wakaniambia kwa mlango, vile nilisema ui, wengine wakaniambia usitoke, ukitaka kifo utoke, nyamaza.
These are organized criminals. Yeah, if they can come to your house and let's say take control of the house, nobody can go out, you cannot scream. These are organized criminals. They know what they are doing and they hit their target without missing. So we need now to do community policing.
Daktari wa ng'ombe pia na duka la kuuza vifaa vya mifugo na pia madawa za kushughulikia mifugo. Kwa hivyo ni mtu anafanya biashara zake katika sehemu mama market iliyo karibu inaitwa Magada. Kwa hivyo ni mtu ambaye anafanya shughuli zake, ni mlemavu, amekuwa na kijikokota na
Kwa wote waliofiwa makiwa. Na mtazamaji, kanisa la PCEA limetoa wito kwa viongozi kuwa waangalifu na matamshi wanayotoa kwenye mikutano ya BBI. Wakizungumza katika kaunti ya Nakuru, viongozi hao wa kanisa wamesema viongozi wa kisiasa wana jukumu la kuhakikisha mikutano ya BBI inaunganisha Wakenya na sio kuwatenganisha.
Then you wonder whether people who are rejecting BBI and those who are for it, truly the issue is BBI or it's a question of policy and personality. Because when we talk about building a cohesive society, who will be against that and why? If you are talking about including young people, women, everybody, who will reject that? The issue here is not whether BBI is bad. It's a question of personality between those who are for and those on the other side. But the content of the BBI will be good for Kenya summarily, if you put it in the summary level.
I would urge the citizenry Not to be swayed by the whims and the currents of unconsciousness.
Maelfu ya maskauti wanatarajiwa kufika mjini Nyeri hapo kesho ili kuadhimisha siku ya maadhimisho ya mwanzilishi wa chama cha maskauti Baden Powell. Sherehe hizo za kila mwaka huadhimishwa tarehe 22 mwezi Februari.
We say scouting is voluntary, and basically what we do in scouting is to empower young people to be responsible citizens, to make sure that we are providing a holistic young person who is well equipped with the right skills, knowledge and attitude to become a responsible citizen in the future. So that is scouting, and as an organization we are very keen. We have partnered before with many organizations. We have tailor-made programs and activities that are very complementary also to the formal education. When we are talking about the competency-based, the CBC, scouting comes in handy as supplementary to be able to offer the skills that perhaps the young people cannot get from classroom, because ours is basically outdoor, and providing these opportunities, the platform that the young people would not be able to get ordinarily from the formal session. So it's a very complementary system. We talk about a value system based on the Scout law and the Scout promise and the fundamental principles in equipping these young people. We have a strategy that we have dubbed it as innovation, and we continue to collaborate to be able to see to it that young people are innovative. Today we are talking about employment, we are talking about scarce employment opportunities. Where are these young people going to go to if they do not have the right skills, knowledge and attitude to become even self-employed or to start their own startups and enterprises? So we have been very keen to talk about innovation, to talk about youth empowerment, and this is something that you're going to continue doing in collaboration with the government and the private sector. Allow me to also underscore that the government is our greatest benefactor as an association. We continue to collaborate big time with especially the Ministry of Education, the Ministry of ICT, and the Office of the President. Just to let you know that the President is the patron of the association, and there is so much that we have leveraged from these opportunities, from these collaborations we have with key.
Na mtazamaji, bima ya wauguzi ambayo ilifaa kuanza kutekelezwa mwezi uliopita imeanza kabiliwa na changamoto kadhaa. Hii ni baada ya baraza la wauguzi nchini kusema kuwa hawakushirikishwa wakati uamuzi ulipokuwa unafanywa. Bima hiyo inafaa kushughulikia visa vya ajali, nyumba na hata elimu.
The reason why they called today's meeting is premised on a letter written by the union. And they want to force us. We will never accept the indemnity cover until when we are consulted, until when it is anchored in the law. The nurses of this country are asking politely that we want to be given, to be involved in decision making. We know that the PI may be beneficial to our day-to-day work, but we want to be involved, we want to be part of decision making, and we want